Masaa kadhaa baada ya vikao vya CCM kumalizika mjini Dodoma na kumpata mgombea urais kupitia chama hicho, Baraza la Waislamu Manispaa ya Kigoma limepongeza hatua hiyo, huku likivitaka vyama vyote vya siasa nchini na Watanzania kuwa na moyo wa kuvumilia na kuridhiana katika maamuzi yao, jambo litakaloepushana mifarakano ama migongano isiyo na tija. Mwenyekiti wa Baraza la Waislamu BAKWATA Manispaa ya Kigoma Ujiji, Sheikh Twaha Idi Kiburwa amesema hayo wakati akikabidhi zawadi mbalimbali kwa washindi wa usomaji wa Qur'ani Manispaa ya Kigoma, na kusema Tanzania sharti iendelee kuwa moja wakati na baada ya uchaguzi na pia ndani ya vyama vya kisiasa na katika uchaguzi mkuu. Richard Katunka aripoti zaidi.
Sheikh Twaha Idi Kiburwa amesema wanasiasa na Watanzania kwa ujumla wanalo jukumu kubwa katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa salama katika shindano za kisiasa ndani ya vyama vyao na katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu.
Wale walioshindwa wabakie wakikubali kwamba huo ndio uteuzi wa chama chao na ndio matakwa ya Allah. Wabakie wakikubali na watoe ushirikiano kwa wenzao na waendelee kushikamana nao ili kusaidia hii nchi yetu ibakie katika amani, kwa sababu jambo la amani ndilo tunalopigia kelele mara nyingi na hatuwezi kuacha kulipigia kelele, kwa sababu athari mbaya zinazotokana na mambo haya ya chaguzi tumepata kuona Burundi tu hapa mpaka leo hii tumesikia msuluhishi sasa ni Rais Yoweri Museveni ndio anaelekea huko kwa maana ya kwenda kwa suluhu, lakini tayari kuna wakimbizi wamejaa katika makambi hapa Kigoma.
Aidha, Sheikh Twaha Kiburwa akizungumzia tija ya mashindano haya ya Qur'ani anasema
Mashindano haya yanawajengea watoto uwezo. Mashindano haya yanawajengea watoto uwezo. Sehemu ya kwanza yanawashughulisha na habari ya kusoma na yakawaziwia kushiriki katika mambo mengineyo yanayoweza kuwa ni hatarishi kwa maisha yao, hasa kwa kuzingatia jinsi ambavyo mmomonyoko wa maadili ulivyo katika jamii yetu.
mashindano hayo yameanzishwa mwaka huu huku yakipangwa kufanyika kila mwaka.
Kwa hiyo lengo letu ni kutaka watoto waipende Qurani, waihifadhi na waijue tafsiri yake ili waweze kuitumia kama Mwenyezi Mungu jinsi anavyoagiza, kwa sababu malezi na kila kitu kinaanzia tangu kwa kijana akiwa bado angaliki mdogo.
Inafundisha jinsi gani unatakiwa kuishi na watu, jinsi gani utakavyokaa, kuheshimu wazazi wako ama majirani zako wa karibu.
Yaani nilichokuwa naomba na washauri watu wengine waweke msingi bora wa watoto zao, kuwafundisha Qurani au kuwapeleka madrasa.
Jumla ya washiriki 45 wakiwa ni kutoka vyuo 7 vya mafunzo ya Kiislamu vya Manispaa ya Ujiji wameweza kushiriki mashindano hayo. Richard Katunka.